Heri ya mwaka mpya mtazamaji wa MCL Digital. Kipindi ni MCL Magazetini leo Januari mosi mwaka 2018. Tunauanza mwaka na MCL moja kwa moja, tunakwenda kuangazia kilichomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tunalo gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na The Citizen. Tunakwenda sasa moja kwa moja kuungana na mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi, Peter Elias, ambaye atatujuza kilichomo ndani ya gazeti yetu kwa siku ya leo. Karibu Peter, karibu studio.
Asante sana Heri.
Hem, tujuze sasa, wakati tunakwenda kufungua mwaka, MCL imemletea nini msomaji wake?
Katika siku ya leo tumekuletea habari mbalimbali katika gazeti letu la Mwananchi ambalo limesheheni, na kama tunavyojua mwaka jana kulikuwa na matukio mengi mbalimbali kwa wanasiasa kuhama vyama vyao vya siasa. Sasa katika gazeti letu la leo tunakuletea taarifa ambayo inasema aliyekuwa waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Nape Nnauye pamoja na mwanasiasa kutoka CUF Julius Mtatiro wamezungumzia haya matukio ya hamahama, na wote kwa pamoja wamesema kwamba hayana tija katika demokrasia. Kufahamu mengi waliozungumza, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kujua kwa undani zaidi. Habari yetu nyingine ni Lissu anapelekwa Ulaya kwenda kupata matibabu. Kama tunavyofahamu sasa ni takriban miezi 4 amekuwa akipata matibabu katika hospitali ya Nairobi. Sasa amemaliza hatua ya kwanza ya upasuaji, sasa anakwenda kufanya awamu ya pili ya matibabu ambayo yatakuwa ni ya mazoezi. Sasa imegharimu kiasi gani? Pata nakala kuweza kujua matibabu yake yamegharimu kiasi gani na anakwenda Ulaya tibiwa sehemu gani. Habari yetu ya tatu ni Askofu Zakari Kakobe amezungumzia swala lake la utajiri. Kama tunavyofahamu ameingia kwenye msuguano na serikali hivi karibuni baada ya kusema kwamba yeye ni tajiri kuliko serikali. Sasa katika habari yetu hii ya leo amefafanua kwa kina alikuwa anamaanisha nini kwa kusema utajiri. Ili kuweza kujua kwa undani, pata nakala yako kufahamu yaliyojiri.
Baada ya kusikiliza kilichojiri ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo, sasa moja kwa moja tunakwenda kuungana na mwandishi wa habari wa gazeti la The Citizen, Zakaria Alfred, ambaye atatujuza kilichomo huko kwa siku ya leo. Zakaria, karibu studio.
Asante sana.
Msomaji wa gazeti la The Citizen akipata nakala yetu kwa siku ya leo anapata kitu gani mwandani?
Kama ilivyo ada, The Citizen inakuwa imekuandalia habari nyingi kemkem, na hususan leo tunaenda kuanza mwaka mpya wa 2018. Lakini kwa ufupi tu, The Citizen imekuandalia story ambayo ni kubwa, ni kuhusiana na mategemeo na matumaini ya watu mbalimbali katika mwaka huu wa 2018. Ili kufahamu ni mategemeo yepi na matumaini yepi ambayo wamejiwekea, usikose nakala yako nzuri kabisa ya The Citizen. Na habari yetu ya pili ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambacho kimeelezea mpango wake kabambe kwa mwaka 2018 katika kutetea hali ya demokrasia nchini. Lakini habari nyingine ya tatu ni kuhusiana na mbunge wa Singida Mashariki Bwana Tundu Lissu ambaye anatarajia kupelekwa nchi za Ulaya kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kupata matibabu yake nchini Kenya. Sasa anaenda nchi za Ulaya kwa ajili ya matibabu zaidi. Ili kujua ni gharama gani anatarajia kugharamia, lakini ni nchi gani ambayo anapaswa kwenda, usikose gazeti lako la The Citizen. Na katika michezo kwa ufupi ni kuhusiana na timu ya Yanga ambayo imechapwa goli 2 na wapinzani wao kutoka mkoani Mwanza, Mbao FC. Ili kujua hayo na mengine mengi sana yaliyojiri katika gazeti la The Citizen, usikose nakala yako leo hii.
Shukrani sana Zakaria kwa dondoo hizo ndani ya The Citizen kwa siku ya leo. Moja kwa moja tunakwenda kuungana na msanifu wa habari za michezo kutoka gazeti la Mwanaspoti, Ibrahim Bakari, ambaye atatujuza kilichomo ndani ya gazeti letu kwa siku ya leo. Ibrahim, karibu studio. Tunaomba utujuze kilichomo ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo lililosheheni zaidi burudani na michezo.
Asante sana Harriet. Gazeti letu la Mwanaspoti leo kuna habari kemkem. Habari kubwa kama ulivyosikia, Yanga amefungwa magoli 2-0 na Mbao FC katika mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Yanga kwa nini amefungwa? Ukipata gazeti lako la Mwanaspoti litakueleza kwa kina. Tunafahamu kwamba Yanga amepigwa mbili, lakini kuna kilichochangia ndani yake, kimesababishwa na nini mpaka Yanga wakapata matokeo haya ya kufungwa. Vile vile tunaambiwa Simba washindwe wenyewe kutoa ubingwa Tanzania bara. Juzi tulisikia wamewapiga Ndanda FC magoli 2-0. Lakini kuna neno limetolewa na Frank Kasanga Bwalya, anasema kwamba Simba washindwe wenyewe. Kivipi? Ukipata Mwanaspoti utapata neno alilowapa Simba. Vile vile katika habari za kimataifa leo, kama tunavyofahamu ni tarehe 1 Januari, mwaka mpya, dirisha la usajili Ulaya linafunguliwa, dirisha dogo. Sasa Mwanaspoti lina makala mbalimbali, nani anatoka wapi, nani anakwenda wapi. Ukipata nakala yako ya Mwanaspoti utapata habari hizi za usajili kwa undani zaidi. Vile vile utapata misimamo pamoja na habari mbalimbali kuhusu wachezaji wa Tanzania wanaocheza soka maeneo mbalimbali duniani. Ukipata nakala yako ya Mwanaspoti utaenjoy na mwaka mpya.
Hizo ni baadhi ya dondoo zilizopo ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tafadhali, ili uweze kupata nakala hizi za MCL, Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, usisite kutembelea meza mbalimbali uweze kukamata nakala yako ya siku ya leo. Tovuti za magazeti haya pamoja na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupatia taarifa za kina zaidi. Usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka. Na kutakia mwaka mpya na wenye mafanikio na baraka tele. Ulikuwa nami Harriet Makweta. Kwa heri.